Na Mungu. Neno linakaza wazazi kuwajibika vema kwa ajili ya watoto. Mithali 22 mstari wa 15 anasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Na Mithali ya 29 mstari wa 17 anasema, mrudi mwanao naye atakufurahisha, atakustarehesha, naam, atakufurahisha nafsi yako. Tusipowalea watoto katika mafundisho ya Bwana, hakika watatuliza machozi. Na inawezekana miongoni mwetu hapa tupo tunaolia machozi kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu mambo wanaoyafanya ni mambo magumu sana, ambayo mzazi wakati mwingine unashangaa sana. Mtoto huyu ndio niliyemnyonyesha kweli? Ni huyu kweli? Ni kweli ni huyo huyo. Kwa hiyo kama umeshafikia eneo hilo, basi wajibu wako ni kuendelea kumwomba Mungu na kuomba rehema kwa ajili yake. Mungu atakukumbuka. Lakini sisi ambao bado tuna nafasi, hebu tuwalee watoto katika njia ya Bwana ili watupe starehe, ili watupe kufurahi nafsi zetu. Wako wazazi ambao wanawalea watoto wao kama vile wataishi milele. Wanalea watoto wao, natoa mfano kama mayai, mtoto astabike kufanya kitu chochote. Wapendwa ndugu zangu, watoto hao Mungu ametukabidhi mikononi mwetu na sisi tuweze kuwasaidia, kwa sababu baada ya muda mfupi tu watatoka mikononi mwetu. Watatoka wakiwa na nini? Tusilee watoto wetu kama vile hatutakufa. Tujue kwamba hata kufa kupo. Unaweza wewe ukaondoka na mtoto wako akawa mikononi mwa mtu mwingine. Lakini zaidi ya hapo, mtoto sio wa kwako, mtoto ni wa jamii na mtoto ni wa taifa. Kwa hiyo tukishindwa kuwalea katika adabu na mafundisho ya Bwana, tutakuwa tumesababisha mambo mabaya katika maeneo mbalimbali, kanisani, kwenye jamii na mahali mbalimbali. Wakati mwingine nimesikia watu wakisema kwamba nilifikiri kanisani kuna amani, kumbe kanisani hakuna amani. Mimi huwa nawajibu nikisema kwamba huko kanisani kutakuwa na amani kwa sababu gani, wakati aliyepo kanisani hana amani kutoka nyumbani kwao? Kwa hiyo tuitengeneze amani na mazingira mazuri kutoka nyumbani. Leo tunakumbushwa sana kwa habari ya kufundisha. Malezi yamejawa na mafundisho. Na maana ya kufundisha kwa Kiebrania ni kuweka wakfu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwaweka wakfu watoto wetu, na kuweka wakfu ni kuwatenga watoto kwa kusudi la Mungu, kwa shughuli ya Mungu. Kwa hiyo watoto hao ambao tunao tumepewa dhamana ya kuwatunza, lakini watoto hao ni mali ya Mungu. Sema, watoto ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kama hao watoto ni mali ya Mungu, tunawajibika kuitunza hii mali ya Mungu vizuri kama vile Mungu anavyokusudia tuweze kuwatunza. Kwa hiyo tunawajibika kuwatenga watoto hawa na mambo maovu yaliyoko hapa duniani. Tuwafundishe mwenendo mwema, mwenendo wa kumcha Mungu, yaani kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu. Fundishe mtoto kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu. Neno la Mungu linasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau. Usiwe mpumbavu kudharau mausia ya Mungu. Mithali 1:7. Kwa hiyo wajibu huu ni wajibu wa kwanza kabisa, kumfundisha mtoto kumpenda Mungu. Kwa hiyo tuwatie moyo watoto wetu kumpenda Mungu kuanzia pale nyumbani. Watoto wampende Mungu. Watoto wakimpenda Mungu watawapenda na wengine. Wakati mwingine tunaona watoto wamekuwa na ukatili sana kwa sababu hawajajua Huo ambao unatokana na Mungu ambao wanapaswa kuona kwa wazazi wao wakiwafundisha pale nyumbani. Tuwatie moyo hawa watoto kumtumikia Mungu, tena kumtumikia Mungu kwa furaha. Marko 12 mstari wa 30 na 31. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Mpende Mungu. Kwa hiyo watoto wetu wampende Mungu. Wazazi ni lazima tujitoe kwa moyo wa dhati kuwatia moyo watoto wetu kukataa dhambi na vitendo vyote vya aibu. Mungu achukue nafasi ya kwanza katika maisha yao, lakini vile vile waone na kujifunza kutoka kwetu wazazi. Ikiwa sisi tumemweka Mungu nafasi ya kwanza na kukataa dhambi na vitendo vyote vya aibu. Kwa hiyo wazazi, tufanikiwe vizuri katika haya malezi wapendwa, tumchague Mungu awe namba moja. Tufungue wote tujikumbushe kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 mstari ule wa 4 mpaka wa 7. Wajibu wetu wazazi, sehemu ya kwanza katika kumpenda Mungu. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 hadi wa 7. Ninaomba wote wenye Biblia msome hiyo mistari. Tumefika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 7. Naomba tusome 1 2 3.
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Maneno haya nikuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Amen. Kwa hiyo hilo neno la Mungu, kwanza neno la Mungu linatuambia kwamba haya maagizo Musa alikuwa anasema na wana wa Israeli. Ameambiwa na Mungu aseme na viongozi wakina baba wa Israeli. Ndugu zangu wakina baba, ninyi ni viongozi wa familia. Mna wajibu wa kusimamia familia zenu katika kufundisha. Ninarudia tena. Akina baba mna wajibu wa kufundisha watoto, kufundisha njia ya Bwana. Kwa hiyo akina baba, ninawasihi katika jina la Bwana, mpendeni Mungu, mchagueni Mungu. Tuambie na wakina baba wengine mahali pengine tunakutana nao maeneo mbalimbali. Ninyi mnajua wao mnakutana wapi. Waambie wamchague Mungu na wafundishe watoto. Sauti ya baba ni ya muhimu sana, na sauti ya baba ni adimu. Baba, sikika kwa watoto wako. Sauti yako ni nzito. Utakaposema mtoto anasema baba amesema. Wa baba mnanisikia? Hapa mnaona naongea taratibu sana. Ninamaanisha ninachokisema. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Pia mkishirikiana na wakina mama, anasema kwamba neno hilo likae mioyoni mwenu, likae mioyoni mwetu, kisha tulitoe tuwafundishe watoto wetu kwa bidii, ili wayanene hayo maneno ya Mungu waliofundishwa na wazazi wao wakiwa njiani na wakiwa mahali popote wanapokuwepo. Sijui umewekeza nini kwa mtoto wako ambacho anaweza kukikumbuka kikamtetea hata akiwa peke yake. Wewe unajua, lakini bado tunayo nafasi. Tumia hiyo nafasi, kesho sio ya kwako. Amina ndugu zangu. Mtoto wako akikutana na changamoto yuko peke yake, atasema nini kitakachomtetea? Atasema nini? Tuwekeze kwa watoto, fundisha kwa bidii, fundisha. Wenzetu wa Israeli walikuwa na taratibu ngumu kidogo, Nadhani kuna siku niliwafundisha mahali hapa. Walikuwa wanawatengenezea cheni ya mawe anafunga shingoni. Kwa kisha funga ile cheni, mawe anaweka mawe 10 sawa sawa na zile amri 10. Kwa hiyo mtoto akikalili amri ya kwanza, jiwe moja linatolewa. Akikalili amri ya pili, jiwe la pili linatolewa, mpaka ashike amri zote 10. Leo hii watoto wanafundishwa kwenye kipaimara amri. Tena mpaka mwaka mzima anamaliza mtoto hajashika, kwa sababu anaanza kufundishwa kwa kuchelewa. Tufundishe katekisimu ndogo ile ya Dr. Martin Luther nyumbani. Anapokuja sasa kipindi cha kipaimara, hapa anamalizia tu. Wazazi tuko pamoja wapendwa.
Amen.
Jambo hilo ni jambo la muhimu sana. Unaweza ukadhani kwamba una muda wa kutosha nyumbani na mtoto wako, lakini nakwambia una muda mfupi sana. Yaani mtoto anapoanza kuchukua begi anaenda shuleni, tayari anaanza kusema mama na baba bye, anaanza kuondoka nyumbani. Anaanza kuondoka. Na akianza kidato cha kwanza, yani ndio ameshaondoka kabisa. Akirudi nyumbani anakuja kama mgeni. Anakaa kidogo anarudi wapi? Shuleni. Shuleni anakaa miezi 6, miezi 4, anarudi kidogo, wiki 2, wiki 3, ameshafanya nini? Ameondoka. Na kibaya zaidi, wengine wanawapeleka hadi watoto wadogo wanaenda kukaa boarding school. Ni tatizo kubwa sana. Tumewafundisha saa ngapi? Tuwafundishe watoto wetu kwa bidii. Kwa hiyo inatupasa tuwafundishe watoto wetu kusoma neno la Mungu. Na katika eneo hili nimeona tuna changamoto kubwa sana wazazi, hatununui Biblia kwa ajili ya watoto. Hatununui. Nimekaa na watoto wachache hapa juzi, ni watoto waliokuwa na Biblia ni hata 10 hawafiki kati ya watoto 100 na zaidi. Tunakumbuka kununua suti na nguo za shule na mambo mengine, lakini watoto hatununui Biblia. Nakumbuka mwaka jana mliniahidi kwamba mtanunua Biblia, lakini hamjafanya. Labda waliofanya labda mmoja au wawili. Mimi sitaki kufanya tathmini, lakini nakumbuka nilikuwepo hapa mwaka jana. Nunueni Biblia kwa ajili ya watoto, lakini pia tuwahimize kusoma. Lakini tuwanunulie vitabu vya Tumwabudu Mungu, vina katekisimu ndani yake, vina miongozo ya ibada, vina maungamo na vitu mbalimbali. Watoto wawe na vitabu. Tena vitabu hivyo sio gharama wapendwa. Tena sisi Mungu ametupa neema, tupo mjini. Hela mikononi zinapita nyingi, si ndio jamani? Zinapita nyingi. Hebu fanya hivi, zinapita nyingi sana. Mimi napendaga tufanye hata mifano kidogo. Nyingi, lakini zinaenda kwenye michango ya harusi, inakwenda kwenye magauni, inakwenda kwenye masuti, inakwenda sijui kwenye mashughuli gani, lakini Biblia katu hatununui. Wala tumwabudu Mungu wala hatununui. Nunua ndugu yangu, nunua. Nyewe watu wazima mpo hapa. Wazazi wenu zamani waliwanunulia vitabu vidogo vidogo mlisoma. Nyewe mbona hamwafanyii watoto wenu? Tubadilike, tuwafundishe kwa kuwapa mifano, wafundishe neno, lakini pia tuwafundishe watoto utoaji wa sadaka, na sisi wakati huo tukiwapa sadaka yenye maana. Acheni mambo ya 200 wazazi, imepitwa hiyo. Sadaka gani hiyo? 200, 100, wengine mpaka shilingi 50 anampa mtoto, na wengine hawatoi kabisa. Mtoto anakuja anafanya chombo kinapopita mtoto yuko kweli. Wapeni sadaka watoto, mpe noti. Mpe noti 1000, noti 2000, noti 5000, noti 10,000. Aweze kuelewa kwamba tunatakiwa kumtolea Mungu.
Amen.
Yaani watoto kuta wamefika watoto zaidi ya 200, lakini sadaka hata 100,000 haijafika. Umetoa shilingi ngapi? Hata leo hii jikumbushe, umetoa shilingi ngapi? Mimi sitaki unijibu, lakini tu jikumbushe mwenyewe umetoa shilingi ngapi? Inawezekana sisi tunahangaika na utoaji sasa hivi na tunahangaika. Wazazi si najua tunavyohangaika. Kwa sababu sisi hatukufundishwa kutoa. Huko unapewa muhindi mmoja peleka kanisani. Sio ngi tumetoka vijijini hapa. Muhindi mmoja peleka wapi? Na mahali fulani watu wametoa sadaka yai moja. Mimi nimwambia rudi na hilo yai lako nyumbani. Kuku gani anayetoaga yai moja tu? Unaita sadaka yai moja, nenda kale na watoto wako.
Inawezekana wewe ulifanyiwa hivyo, lakini wewe umeshaifahamu kweli, fanya vizuri. Usitake kuishi maisha ulioishi wewe ya zamani, ukiwa unapewa muhindi mmoja, unapewa yai moja, unapewa senti 50, unaenda kanisani na wewe unatoa senti 50 leo. Hebu mwambie jirani yako, acha hiyo tabia bwana. Nasema na wazazi mpo pale nyuma. Lakini zaidi ya kuwapa sadaka watoto, tuwatolee sadaka watoto. Kipata neema kasome kitabu cha Ayubu. Ayubu aliwatolea watoto wake sadaka. Akasema inawezekana watoto wangu katika kwenda huko na huko wamemkosea Mungu. Ninaomba kwa sadaka hii watoto wangu Mungu wakumbuke. Watolee sadaka watoto. Watu wengine hapa wana watoto mpaka wamewaozesha mpaka wameoa, hajawahi kumtolea Mungu sadaka. Huenda ulikuwa ufahamu, hata kama uko kwenye nyumba yake huko, mtolee sadaka. Watolee sadaka watoto wako. Sadaka inaishi. Sadaka ni kumbukumbu. Jamani, sadaka ya Ibrahim tunaiongelea mpaka leo, si ndio? Sadaka itatusaidia kuwaponya watoto wetu. Mambo tulionayo katika ulimwengu wa leo jamani ni mengi magumu. Tutaponaje bila kuadhibiwa watoto wetu kwenye madhabahu ya Bwana? Tutaponaje? Tunasikia ukatili mwingi, kuna utekaji wa watoto, kuna mambo ya ulawiti watoto wetu wamesema hapa, na mambo mengi kadha wa kadha. Watoto wetu watakuwaje salama? Sadaka inaishi, watolee sadaka. Lakini jambo lingine la muhimu sana sana ni ile ambayo tutafanya nyumba zetu kuwa mahali pa ibada. Ni mahali ambapo watoto watajifunza mambo mengi. Ule mstari wa msingi ambao tumesoma amesema hivi, tutakapowalea watoto katika njia ya Bwana hawataiacha mpaka watakapokuwa wazee. Mafundisho hayo wapendwa, watoto wetu hawatasahau mpaka watakapokuwa wazee. Kwa hiyo pamoja na changamoto mbalimbali zilizopo katika ulimwengu huu uliochafuka na mambo mengi, usikate tamaa katika kuelekeza watoto wako. Wewe endelea kufundisha. Mungu atawakumbuka. Hata kama kuna changamoto, wengine wanaweza wakatekwa huko, lakini watakumbuka, watarudi. Hata kama kuna uovu wa namna gani, Mungu atawakumbuka watoto wetu, atawarudisha. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu wazazi na walezi, zawadi hii ambayo Mungu ametupa tuitunze. Kama vile ambavyo huwa tunatunza zawadi zinazoharibika tunazopewa na wapenzi wetu na marafiki zetu, tunazijali. Watoto tuwajali zaidi, maana ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na sisi wazazi chipukizi, akina mama na akina baba vijana, tusimame kwenye nafasi yetu sawa sawa, kwa sababu sisi ndio tupo kipindi cha malezi ambako changamoto za kimalezi ni nyingi kulingana na mambo mbalimbali yaliyopo. Kwa hiyo tuwekeze zaidi. Wazazi wetu zamani walikuwa na nafasi ya kukaa na watoto wao, kwenda nao mashambani na kufanya vitu mbalimbali. Leo hii muda ni mchache, watoto wanashinda shuleni, wanarudi jioni na mambo kama hayo. Lakini pamoja na hayo yote, huwezi kujitetea kwamba mazingira yaliyopo yalifanya nishindwe kumlea mtoto wangu. Hapana, huwezi kujitetea. Bado una fursa ya kuweka nafasi yako. Usitingwe kutafuta fedha. Kwani fedha unatafuta za nini? Wakina mama, fedha wanatafuta za nini? Na wamama sasa hivi tuko wahanga kweli. Wamama nipungeni. Wakina mama. Asante sana. Wamama bwana, sasa hivi tuko wahanga. Tunaenda na mwendo wa kidunia. Jamani, mwendo wa kidunia usituchukue nayo mafuriko. Tunatingwa kutafuta hela, hela zenyewe hazikai. Na wengine sasa wanapeleka hela kwenye vikundi mbalimbali, kikundi A, B, C, D mpaka F 11. Mama huyo nani nayo vikundi? Tuweni na kiasi. Kiasi ni tunda la Roho, wanawake. Mpaka mama mnasahau hadi kupika. Kisa nini? Peleka marejesho kundi A, peleka marejesho kundi B, kundi C, na kesho natakiwa nipeleke. Unakopa mkopo hapa, unapeleka pale, na una utulivu kila wakati tu.
Wanawake wa kanisa, turudi kwenye nafasi.